Yo, ladies and gentlemen, niite presenter Kala nawakilisha Siasa TV na niko hapa na mheshimiwa, niko Huruma Ward, nawakilisha Huruma Ward Uasin Gishu. So usishangae naongelea wapi, naongelea 027 Uasin Gishu County na niko hapa na mheshimiwa. Mheshimiwa, karibu sana.
Karibu sana.
Yeah.
Kwa majina mi naitwa Patrick Chelimo. Mimi ni aspirant MCA Huruma. Kwanza mimi ni mkaaji wa sehemu hii na nafikiri nimekaa kama 26 years katika sehemu hii ya Huruma, na mimi ni mwanasiasa, najielewa na najua Huruma inakaa namna gani. Najua matatizo ya watu wa Huruma na ile kitu yenye nilipelekea nisimame kiketi ya MCA ni kwa sababu tunataka kiongozi bora mwenye anatetea maslahi ya wananchi. Na kitu muhimu sana, hii eneo la Huruma wengi ni wanabiashara, hatuna shamba ya kulima, na kwa sababu wengi ni wanabiashara, tunahitaji mtu mwenye anaenda kutetea kwa maslahi ya mambo ya biashara. Tuko na shida ya mambo ya sana sana kwa mambo ya biashara, vile county ili graduate kwa city, waliongeza license ikaenda juu sana. Na mimi wakati yenye nilifikiria kusimama, niliona nisimame kwa sababu tunahitaji kutetea wananchi, at least license ipunguzwe. Hii eneo la Huruma tuko na shida ya maybe maji, tuko na shida ya mambo ya insecurity, na kazi ya MCA ni kulegislate na kufanya oversight, na mimi niko tayari kufanya hiyo kazi yote kwa maslahi ya wananchi wa Huruma.
So mheshimiwa, ukiangalia kama Mheshimiwa Wanjohi, unaona ni nini hajafanya kwa watu wa Huruma?
Kwanza nataka niseme hivi, ukiwa mwakilishi wa ward inafaa ufanye representation kikamilifu. Sasa kuna shida kwa pande ya mheshimiwa, naweza sema hivi, watu wanapohitaji mheshimiwa saa zingine hapatikani. Tunahitaji mheshimiwa wakati yenye kuna shida maybe ya kutetea wanabiashara, yeye hayuko hapo, na maybe yeye anafanya hiyo kazi kutoweza. Sababu ni hii, wakati yenye mheshimiwa aliingia, aliapishwa, alijaribu kutetea wananchi, lakini wananchi wenyewe waliona hakuweza kutosha, kwa sababu unajua unapochapwa kofi na maybe na serikali na maaskari ya kaunti, ilimaanisha ya kwamba unajua ukiwa baba na uchapwe kofi inamaanisha ya kwamba hapo kuna security lapse na kuna ile kiwango ya kutetea inaenda chini sana.
Lakini mheshimiwa haro mwaniaji wa DCP party amekuwa hapa na anazungumzia maneno ya kupigwa kofi. Wewe pia unapigwa kofi. Exactly mnaongelea ni nani aliweza kupiga mwingine?
Najua mimi naweza sema hivi, najua mtu mwenye tunaongelea ni mwenye ako kwa kiketi saa hizi. Wakati yenye alipochapwa kofi, najua uoga ilianza kuingia, na kuingia kwake uoga inamaanisha ana ile ukakamavu ya kutetea wananchi. Yes.
Na ukiangalia Huruma ndio iko na wakazi wengi sana. Ukiangalia kwa hizi ward zote ni Huruma iko na wakazi wengi. Wewe kama 2027 unakuja upite, ukishapita una plan gani kufanyia watu wa Huruma?
Ya kwanza mimi najua kuna shida ya unemployment sehemu hii. Na hii kwa matumaini yangu nataka nifanye mambo ya empowerment ya youths and women. Secondly, kwa mambo ya kuna shida ya maji katika sehemu hii. Ningependa kuenda kusukuma mambo ya kufanya piping mpya kwa mambo ya maji. Mambo ya security ni kuweka security lights kila mahali sehemu hii ya Huruma. Na mimi najua mambo ya security kwa wananchi itakuwa sawa, mambo ya kupata maji itakuwa sawa, na unemployment katika sehemu hii itapunguka.
Ehe, mheshimiwa, tuko live kidogo. Kuna huyo John anasema aje, uliza mheshimiwa ako na uhusiano gani na governor?
Alafu kuna huyu mwingine anasema, Kevin anasema aje ati wewe ni kibaraka ya MCA mwenye ako kwa kiti.
Kwanza mimi nataka niseme hivi. Mimi si kibaraka ya mtu yeyote. Sababu ni hii. Mimi nilikuwa mwaniaji tiketi ya MCA 2022. Na mimi nilikuwa kwa nomination ya UDA na nikaona haikuwa na haki, nikaenda kuwania kwa independent. Na isitoshe mimi nataka niseme hivi, mimi si kibaraka ya mtu yeyote. Na uhusiano yangu ya gavana ni kwamba labda mimi nataka niseme hivi, yeye ni gavana ya Uasin Gishu. Na akiwa gavana ya Uasin Gishu anawakilisha Uasin Gishu mzima. Na kila mtu ako na ile freedom ya kwenda kuongea na gavana, kwenda kusikizana na gavana kwa matumaini ya kutengeneza, unajua unatengeneza uhusiano ili wananchi wa hapa wafaidike, kwa sababu yeye ndiye gavana wa Uasin Gishu.
Mheshimiwa, kuna huyu mwenye anauliza hivi, wewe ulisimama kiti ukaanguka, unaona kama raundi hii ukikuja utapita?
Mimi nataka niseme hivi. Desturi ya Huruma Ward, huwezi simama na upate tiketi. Hata nataka niwaambie wale wenye wanasimama for the first time, hawatafaulu kupata hii tiketi, kwa sababu hiyo ni desturi ya watu wa Huruma. Na mimi kwa vile nilikuwa nimesimama, niko na ile high chance ya kupata hii kiketi, na niko na hakika ya kwamba hii kiketi ya MCA ni yangu. Mimi nitafaulu kuingia pale, na mimi najua kwa hakika nitafaulu kuingia pale kwa sababu nimejulikana na nimeweza kusaidia wananchi wa sehemu hii. Tumeinteract na wananchi na watu wako na matumaini kwangu sana. Sababu ni hii. 2022 sikuwa najulikana, ndio maana niliweza kuanguka. Lakini saa hii najulikana na natumaini ya kwamba 99% ya watu wa Huruma wako na mimi. 99% wako na mimi. Na niko na matumaini ya kufaulu katika hiyo kinyang'anyiro.
Mheshimiwa, ukiangalia Huruma Ward imekuwa inasemekana ni eneo la magoons. Wewe vile umekuja leo umepatana na magoons?
Goons, nataka niseme hivi. Goons inapangwa na wanasiasa. Na kwa sababu hii ilikuwa mambo ya graduation ya wale wenye wamesoma. Hii haikuwa mkutano ya siasa. That is why hujaona goons hapa. Na mimi nataka niseme hivi. Goons.
Lakini mheshimiwa, wewe mwenyewe ushai kuja Huruma ukapigwa na magoons?
Unajua mimi ni rafiki ya kila mtu sehemu hii. Na hakuna siku naweza patikana na goons hapa. Kwa sababu mimi ni rafiki ya kila mtu. Hata nikienda pande ya Kigogo, niende Huruma, niende wapi, hata kwa wale wenye ana aspire kuwa MCA.
Spain.
Hakuna mtu tumai kwaruzana na mtu. Mtu yoyote. Na hakuna mtu analalamika juu yangu kwa sababu ati tumekosana na yeye. Sasa mimi niko neutral kabisa. Na mimi hii ndio mtindo ya kuwa kiongozi.
Mheshimiwa, unakuja na chama gani?
Nataka niseme hivi. Chama yenye nataka nikuje nayo ama yenye nakuja nayo ni chama cha UDA.
UDA.
Sababu ni hii. Ya kwanza, MCAs wengi wenye watapita na chama ya UDA hapa Uasin Gishu ni wengi sana.
Because ukiangalia Huruma Ward kuna Wachira, kuna wewe, kuna Abdul, and then hao ni wenye wanakuja na DC na UDA. Unaona ikifika kwa mchujo, wakati watu wataanguka wakienda nini hivi, mtaruka kwa chama ingine ama mtakuja mnasimama tu kwa independent, unakuja na independent?
Nafikiri hata wacha nikwambie ati and it is in public domain ya kwamba kuna watu wenye wameanza kuwa na uoga ya kwamba Patrick Chelimo ndiye atakuwa tisho kwa hii kinyang'anyiro. Na mimi nataka niseme hivi, kwa sababu mimi niko na uzoefu ya siasa ya Huruma na mimi najielewa na mimi najua hii kiketi naenda kupita nayo, na kwa sababu Unajua kuna mambo yenye inasemekana saa hizi. Maina Wachira anataka kuelekea kwa chama ya Sifuna.
Ya Sifuna.
Na Abdul kuna chama ya Mike Sonko anataka kuingia. So kuna uoga yenye wako nazo saa hizi kwa sababu mimi najua hii kiketi naenda kupita na ground inasema ni Patrick Chelimo.
Okay, nilikuwa nimesahau Muhanji. Muhanji pia anakuja na UDA.
Muhanji ni rafiki yangu. Na unajua kuna tofauti kati ya unajua tukiwa wanasiasa kuna watu wenye wanaitwa mobilizers na kuna watu wenye wanaitwa leaders. Na sisemi kwamba Muhanji ni mtu mbaya. Muhanji ni mtu mzuri sana kwa sababu hakuna ile uzoefu ya kumobilize watu. Na mimi nataka niwaambie Muhanji, hao watu wenye unawajua, tutumie hiyo uwezo ya kumobilize kunisaidia nipate hii kiketi. Mimi nakaribisha Muhanji akuje side yangu anisupport. Yes.
Kwa hivyo unasema Muhanji yeye akuje tu amobilize hii watu wakuletee.
Mobilize hao watu wakuje kwangu.
Lakini mambo ya yeye kusema uongozi awachana nayo.
Akuje kwangu, labda nitapanga huko mbele. Nitapanga yeye huko mbele. Yes.
Mheshimiwa, ukiangalia Uasin Gishu tuko na koti moja na tuko na ule jamaa mwingine. Wewe asiwa sana sana huko pande gani? Unaunga koti moja mkono ama uungi koti mkono?
Mimi nikiwa aspirant ya MCA Huruma, najitetea kivyangu. Yule kiongozi mwenye atakuja, wananchi wenye atasema ni huyu, huyu ndio tutafanya kazi naye. Yes.
Na ukiangalia Huruma Ward imekuwa inapiga kura, haipigi kura kulingana venye haifuatani na county, huwa inapiga kura tofauti sana. Unakuta last wakichagua Wanjohi alikuja na is it Jubilee? Alikuja na chama tofauti sana.
Azimio.
Alikuja na Azimio.
Yes.
Ukiangalia ni nini inafanyika Huruma?
Huruma iko na historia ya kufuata siasa ya national. Lakini siasa ya raundi ni tofauti sana. Kulingana na unajua watu wengi hapa area hii ni watu wa Azimio, ni watu wa ODM na UDA. Na ODM na UDA wako broad based. Lakini mimi nataka niseme hivi. Kwa saa hii mimi naomba mambo ya nomination. Nisaidiwe nifaulu kwa hiyo nomination. Sababu ni hii. Nomination huwezi kuwa unaomba kiketi ya MCA kabla hujafaulu kupata nomination. Ufaulu kwa nomination. Na niko hapo. Yes.
Kuna hiyo Sylvia Chepkorir anasema aje, mheshimiwa, tunakuunga mkono, lakini kumbuka mkishaenda kwa ofisi mnatusahau. Shida inakuwa ni wapi? Mnakuja na mabodyguard wengi kwa ground sana, mnatustua.
Mimi nataka niambie Sylvia Chepkorir ya kwamba mnapochagua mwanasiasa, chagua mwanasiasa mwenye amekomaa. Kama mimi Patrick Chelimo. Mimi ni mwanasiasa mwenye nimekomaa, najielewa na najua miaka 5 inaishanga. Sasa kwa hivyo naomba mniamini. Kwa ile kiketi yenye mnatarajia kunipea, naomba mniamini ya kwamba nitaenda kufanyia nyinyi kazi. Na hakika sisi wote tutashukuru.
Evans anasema aje, uliza mheshimiwa anaunga Senator Jackson Mandago venye alikula pesa ya watu wa Finland.
Kwa mambo ya useneta, mimi nimesema hivi. Hao viongozi wote uamuzi ni wananchi. Na mimi kama aspirant siunge mtu mkono saizi. Yule mwenye atachaguliwa, mimi mwenyewe tutafanya kazi na yeye. Yes.
Yes, ladies and gentlemen, welcome to Siasa TV. Tuko live hapa. Mheshimiwa, tuko na dakika moja, jitetee sasa. Ongea na wapiga kura Huruma. Ongea na wapiga kura Huruma, wanakusikia live.
Wakaaji wa sehemu hii ya Huruma, Huruma Ward, mimi ndio Patrick Chelimo. Mimi naomba kiketi ya MCA sehemu hii, na naomba sana kwa unyenyekevu mnishike mkono wakati yenye tutafanya kazi election ya nomination ya UDA, mchague Patrick Chelimo kama mwakilishi wa UDA.
Nao wenye wamekuja na wao tutaingia class, alafu graduates na class yao, alafu wageni wenye mlikuja kufollow magraduates, mtakuwa na class yenu na kila mtu apate chakula na watoto wapewe pilau.
Na mimi nataka niombe sana, wakati yenye mnapochagua mtu, chagueni mtu mwenye amekomaa, chagueni mtu mwenye anajali maslahi yenu, chagueni mtu mwenye atafikiria nyinyi kesho baada ya kufaulu katika hiyo kiketi.
Watoto si mimi nawatetea.
Na mimi nataka niwaombe sana, tuwe na amani sisi wote, tupendane. Mimi najua Huruma imebeba makabila zote,
Graduates, si to save time baba, Lopedo.
Yeah.
lakini sisi wote ni tujiite wana Huruma, na tukiwa wana Huruma tupendane na tuchague kiongozi mwenye anatufaa sisi wote.
Mama, mama, si to save time mama. Nataka wewe at least uko very active, utengeneze Team Janet meza na viketi, alafu na watam, alafu ya graduates, alafu wenye wageni
Na mimi kwa kiketi ya MCA, kwanza nomination unichague Patrick Chelimo. Yes.
Kuna huyu mwenye anasema faster faster tu, kuna huyu mwenye anasema aje, mheshimiwa, nimekusikia live ukiunga mkono Janet Sitienei.
wetu, alafu watoto, na tumalizane kama tumejipata kwa sababu mvua inakuja.
Kwa mambo ya Janet, unajua Janet ni the current MCA
Naona class,
Yeah.
and the current MP.
MP.
hebu tuwatoe
Na the current, and anybody who is in power right now tunamuunga mkono. Lakini ikifika wakati wake, mimi nataka niseme hivi, nyinyi wananchi ndio mnaamuanga kiongozi ni nani.
magraduates, magraduates, hata mimi sijapata kwa keki, msinisahau. Murati Villa, sasa fanyeni hivi, juu mmepata keki, simutoke basi mheshimiwa baki hapa.
Mkisema ni Janet, mimi sina uwezo ya kukataa. Mkisema mtu fulani, sina uwezo ya kukataa. So nyinyi wenyewe ndio mnaamua ni nani kiongozi. Na mimi mwenyewe tutafanya kazi na hao wenye atakuwa amechaguliwa.
Ona naomba weke huku meza.
Kuna huyu mwenye anasema presenter Kala mleta kwa show.
Magraduates twende wote kwa tent, class ibaki ya wageni.
Kuna huyu mwingine pia anasema mchangamkie, mleta kwa show tumuulize maswali live.
Magraduates twende wote kwa tent, class ibaki ya wageni.
Alafu kuna huyu mwenye anasema niko Langas, hata sisi tuna support Muya na Huruma, Huruma tunasikia kuna magoons.
I hope mmepata keki.
Kuna huyu mwenye anasema niko Mailine but na support Mama Janet Sitienei, mkimwona mwambie two term.
Magraduates
Thank you sana mheshimiwa. Neno la mwisho.
Rasa select kwa watu. Ras! Ras!
Neno la mwisho ni kwamba sisi wana Huruma tuko na shida
Kuja hapo. Wana sawa.
Yeah.
na tunahitaji kiongozi mwenye ataenda kufanya kazi.
Nani we mrembo? Nisaidie kubeba tiketi za waheshimiwa weke huko, watasaidiwa na ile room.
Tunajua Wanjohi
Mimi nimeona keki imepewa watu wa yawa.
amebaki na muda kidogo ya kufanya kazi. Tunamheshimu Wanjohi wakiwa kwa kiketi. Lakini ikifika wakati wake, mimi nikifaulu kukalia hiyo kiketi, nitafanya kazi mingi yenye itafurahisha kila mwananchi mwenye atakuwa Huruma. Na mimi nataka niseme hivi, mkinikumbuka nitashukuru sana.
Mkikooperate haraka mtapata vyakula haraka.
Mimi nitashukuru sana wakaaji wa sehemu hii ya Huruma, na mwezi wa 3 wakati yenye tutafanya nomination ya UDA, mnikumbuke jameni.
Team Janet, tusanyane hapa, ofisi yenu inatengenezwa vizuri, muingie huko ndani, alafu graduates mtatumia hii class, alafu wageni hiyo next, alafu watoto finally.
Mimi nitakuwa pale ili mnisaidie niweze kuchukua hiyo ticket ya UDA. Asante.
Nje watoto watakulia kwa tent.
Thank you sana. Wacha niwakumbushe tu mheshimiwa, tunakualika kwa Siasa TV saa mwendo wa saa 8 hivi.
Magraduate mnaelewa?
Utupe manifesto yako mzuri. Unajua tumepatana tu kwa sherehe kidogo ukikuja kuchangisha.
Huko mmetengenezewa na
So kesho tunakuomba kualika kuja kwa Siasa TV tukue live. So uweze kuelezea watu vizuri sana. Juu maswali zimekuwa hapa mingi hata soma zote. Asanteni sana. Mheshimiwa.
Niko hapo.
Aha, mheshimiwa.
Yes.
Aha, malizia.
Namaliza hivi. Mkinihitaji nitakuwa. Niko available all the time. Na mimi ni mtu wa chini. Na tukisaidiana kuinuana kama watu wa chini, nitakuwa nikirepresent wana Huruma pasipo kuangalia kabila, pasipo kuangalia dini, pasipo kuangalia status ya mtu. Mimi nitafanya kazi na kila mtu. Yes.
Thank you so much. Patane kesho saa 8 mheshimiwa tutakuwa tunapiga naye gumzo direct kwa Siasa TV. Tutamtafuta kesho saa 8. So usikose kutune it. Watu wangu wote wenye sijasoma SMS zenyu, poleni sana, muda ndio umetupea hiyo time. Kisogo, thank you sana mheshimiwa.
Thank you.